Mara baada ya kuondoka kwa Shoboi Kangwa. Charles Zulu. Zulu kaipenyeza nzuri maridadi sana ile kwa Bruce Kangwa, anaingia nao kwenye boksi. Bruce Kangwa anaingiza ndani ya nafasi. Oh, yeah! Dakika 10 zimewatosha Azam FC kutangulia. Goli lake la tano sasa akihusika kwenye magoli 7 msimu huu. Rogers Kola. Rogers Kola anawaita Yanga katikati. Anaambiwa huu ndio muda wa kuonyesha sisi nasi ni wakubwa. Thabit Zakaria Chumwe amesimama, mashabiki wa Azam wakianikiza wakati ni wakwao wao kushangilia. Mapema mapema tu asubuhi. Cheza maridadi sana ile. Key pass maridadi kutoka kwa Charles Zulu. Ikamkuta Bruce Kangwa kupanda na kushuka, akatoa assist mujarabu kabisa. Kola angefanya nini? Labda t-shirt yake ingekuwa na kola, baada ya kufunga angeitengenezea vizuri, lakini ni round neck ile, akaenda tu kwenye kibendera kwenda kushangilia. Imewekwa kwenye njia kule kwa Juma Shabani, anaingiza chini chini kule, Kazuri anakamata golikipa, anamtoka Saido, penalty anapata Yanga. Nasoro Mwinchui akimwambia Ahmed Ali Suleiman Salula, umedaka miguu ya mtu badala ya mpira. Anauliza mie, kadi ya njano iliingizwa chini chini kule na Juma Shaban, mikono Ahmed Ali Suleiman ikakutana na miguu ya Saido, na mdhahiri kulikuwa na contact zaidi ya kuiweka chini. Juma Shaban akipewa jukumu la kupiga penati. Sodea Bemba, Juma Shaban inakwenda kwenye nyavu, anasawazisha Yanga. Mkwaju wa penati ukienda chini kule ambapo anatagia kuku, juu amemwachia njiwa, chini kuku ndipo ambapo anataradadi, wakisawazisha na uwanja unakuwa level tena, na Nabi sasa amesimama. Mwanzo alitulia, maelekezo kimya, sasa amesimama ili atoe maelekezo. Alipiga yeye cross ile iliyokwenda kusababisha foul, na kwa sababu ni ndani ya boksi, Mwinchui akasema hilo ni tuta, utapanda viazi utapanda miwa, shauri lako. Kama anaipeleka kushoto akaiweka kulia. 1-1. Kushoto Kasimu Mpanga, mwamuzi msaidizi nambari 2. Cheza maridadi ile, jaza kubwa ndani huku. Goal! Fiston Kalala Mayele, kwake ilikuwa ni swala la muda tu, ilikuwa ni swala la muda kuthibitisha kwamba yeye ndo le roi de la foret. Ukisikia le roi de la foret ndio yeye, Fiston Kalala Mayele, yani king of the jungle. Huu ni muda wa Yanga kutetema, muda unaoruhusu Yanga kutetema. Unaweza ukawa unasubiri kuona Yanga wakicheza, lakini mechi inaweza isinoge kama hujamuona Mayele akitetema. Unaweza usiipende Yanga, lakini staili ya kushangilia kidogo kimoyomoyo, ukajikuta unatoka chemba kujaribu kutetema kama unaweza, ila mbele za watu ukajikataa. Cross maridadi ile ya Sodea Bemba ikapiga ile bicycle kick. Angefanya nini Ahmed Ali Suleiman Salula zaidi ya kuupa mpira kampani tu uende kwenye nyavu? Goli la 11 akiendelea kubaki kule kule kileleni. Kisajiliwa mshambuliaji inabidi uoneshe vitu vya kiushambuliaji. Anawaambia nyanyukeni, nyanyukeni. Le roi de la foret, king of the jungle. Kutetema linakuwa ni swala la muda kila anapokuwa uwanjani. Sasa